Okay, mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Najua unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigfrid Sebastian Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali. Saminu Saidu, mgonjwa mwenye umri wa miaka 40 nchini Nigeria, amezua mjadala moto kwenye mitandao ya kijamii kwa kutuhumiwa kuiba ambulance, ambako wana mtandao wameduazwa na kitu hicho ambacho walikiona. Maafisa wa polisi katika jimbo la Kano ni Nigeria wanaripoti kumkamata na kumwanika hadharani mgonjwa huyo Saminu Saidu kwa tuhuma ya kuiba ambulance jimboni humo. Kwa mujibu wa gazeti la Leadership, Saidu alikamatwa baada ya polisi kufahamishwa siku ya Ijumaa Desemba 10 kuwa ambulance iliyoibiwa katika kijiji kimoja cha Dawakin Tofa. Imeripotiwa kuwa mshukiwa huyo aliiba ambulance ya halmashauri ya serikali ya mtaa ya Ungogo. Kulingana na msemaji wa polisi jimbo hilo ASP Lawan Shiisu, mshukiwa huyo alikamatwa Jumamosi Desemba 11 mwendo wa saa 2 asubuhi katika kijiji cha Takwasa Babura. Ripoti hiyo pia iliongezwa kuwa polisi walipokea taarifa mnamo Desemba 10 kuwa ambulance iliyokuwa na nambari ya usajili ilipatikana ikiwa na mihadarati. Nanukuu, baada ya kupokea taarifa hiyo, makachero wa Kanya Baba tarafa ya Babura walichukua hatua na kufanikiwa kulinasa gari hilo katika kijiji cha Takwasa mnamo Desemba 11 saa 2 likiendeshwa na mkazi wa halmashauri ya Daula jimbo la Katisa. Mimi naitwa Sigfrid Sebastian, Mo Info Mo Update, ambayo na update mbalimbali kutokea hapa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.